Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuangalia namna ya kutibu ngozi zetu, kuondoa ile dead skin, ngozi iliyokufa katika uso ama sehemu nyingine ya mwili, na kufanya ngozi yako iwe nyororo kabisa. Haya, kitu cha kwenda kufanya sasa, chukua papai, kipande tu kinatosha kwa sababu uso ni sehemu ndogo sana ya mwili. Papai ambalo liko fresh zuri kama hivi, kipande tu kinatosha. Baada ya kupata papai lako, unalikata kipande, upate kipande kama hiki. Ukishakipata unaondoa hii sehemu ya tunda tunda hizi. Mimi napenda niondoe kabisa mpaka ile nyuzi nisionekane. Kwa hivyo utaondoa hizi sehemu kama hivi ninavyofanya mimi. Ninaziondoa zote hizi. Lengo langu mimi nataka hii mchanganyiko wangu uwe smooth kabisa, uwe laini, usiwe na nyuzi nyuzi hizi. Ndio maana natoa vyote. Lakini wewe ukipendelea iwepo basi sio mbaya. Haya, kwa hivyo naendelea kutoa mpaka pale ninaporidhika. Basi natoa kwa jinsi hiyo tayari. Baada ya hapo ninakata kipande, naona hii kipande ni kikubwa sana, ninapunguza kiasi. Hiki kinaweza kikanitosha kabisa kwa kutengeneza mchanganyiko wangu huu. Haya, sasa ninaanza kukata vipande vipande ambavyo vitanisaidia katika kusaga kwa urahisi. Vipande vipande kama hivi, lakini si rahisi, lazima sana kufanya kama mimi. Nachukua bakuli yangu sasa ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kutengeneza mchanganyiko wangu huu. Ninaweka vipande vya papai katika bakuli kama hivi unavyoona. Namalizia na kingine hapo. Baada ya hapo ninakata kingine naweka, jamani, hapo hapo. Haya, baada ya hapo chukua yai. Yai moja tu linatosha kwa ajili ya mchanganyiko wetu wa usoni. Yai kama hili ninalivunja, alafu nitachanganya katika papai kama hivyo tayari. Sasa hapa kinachofuatia ni kwamba nipate mchanganyiko huu ukiwa laini. Nitasagaje? Mimi nimeamua njia mojawapo ya kusaga kwa kutumia blender. Kwa hivyo nachukua blender sasa, ninaweka mchanganyiko wangu wa papai pamoja na yai katika blender, kisha ninakwenda kuisaga. Baada ya kusaga nitapata mchanganyiko laini sana. Jamani, lengo hapa ni kutibu ngozi, hasa zile ambazo zimeungua na jua ama zimeungua na cream kali au vyovyote vile, lakini tunataka kuondoa ile ngozi ambayo tayari imeonekana imekufa, ambayo hata ukipaka cream, ukipaka chochote haisikii chochote. Kwa hivyo sasa baada ya kuitibu ndio pale sasa ukipaka tu chochote hata kama sio kikali, unakuta unakuwa mzuri, ngozi yako inakuwa tamu, inakuwa nyororo mpaka unajipenda. Haya, tayari mchanganyiko wetu huu hapa nimesha saga, imekuwa laini kama hivyo inavyoonekana, umeona? Hiyo sasa unachokifanya baada ya kupata hiyo, unaosha uso wako vizuri na sabuni na maji safi, unasuuza kisha unajifuta na taulo. Baada ya hapo sasa ndio unakuja unachukua mchanganyiko wako huu ambao tumeshauchanganya kama hapa. Ukipenda unaweza ukaongeza tone kidogo ya asali kama robo kijiko. Kama hauna asali basi hata hivi hivi ni tiba moja nzuri sana. Baada ya kukausha uso wako vizuri ndio unaanza kupaka sasa huu mchanganyiko. Ona jinsi ulivyo laini, ni soft na imekuwa na rangi nzuri. Sawa? Sasa baada ya kukausha uso wako ndio unapaka. Na kuonyesha mfano wa mkono, lakini wewe utapaka usoni. Utapaka kwa jinsi hii hivyo, kama unasugua sugua kwa sekunde 2 tu, dakika 2, 5 inatosha. Kisha unaacha kwa muda wa nusu saa, unaacha mpaka inakaukia. Baadaye unaenda unajisuuza kwa maji ya uvuguvugu. Ninashukuru leo Mtu ukijaribu hii kitu utaniletea mrejesho mzuri. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu, ninaomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe na kisha utabonyeza kengele inayofuata baada ya neno subscribe. Kwa heri.